Yes, what's up, what's up, what's up? It's your boy here Nixon. Karibuni sana jamani. Leo kuna kitu nataka tujifunze kuhusu open strings. Nitawaonyesha tu kwa ufupi vile ambavyo mimi mara nyingi huwa navitumia ili wote tupate kuvijua. Tutaanza kimoja moja, A, B, C, D, E mpaka tunamaliza hapo. Labda tuanze na A. Kwa mfano, tupo kwenye A. Hii ni A yetu. A kwanza namba moja ni open. Ikiwa moja it's open. Kwa sababu hii string namba 3 ni A. Kwa 1 then open. Kwa naweza kufanya au then 2 ni open. Nimefanya maana A, I mean 2 ni B. Kwa B ni open pia. Then 4. Then 4. 4 ni D. Kwa ni open. Then 5. 5 yetu tunajua ni E. Kwa hiyo nimefanya. Kwa naweza nikawa napiga maybe 7 kwa mfano, angalia naweza nikafanya hichi kitu. Nikapiga open hapo wakati nikiwa naenda 5. Angalia. Naweza nikawa napiga worship. Then 4. Nikataka kwenda 5. Nikapiga hivi. Au nilikuwa nataka kwenda 2. Nikapiga open. Hiyo inakuwa ni kwenye A. Kwa kwenye A 1 ni open, then 4 ni open, 5 ni open na 2 ni open. Tukija B. B yetu ni 1 ni open pia. Kwa hiyo itakuwa then in open nyingine tunayotumia kwenye B huwaga ni 4. Kuna open nyingine ambayo huwa ni flat 7. Hii flat 7 huwa pia ni open. Kwa hiyo hizo ndo ambazo mara nyingi nazitumia kwenye B. Kwa hiyo kuna wimbo wa Amejibu Maombi, kama uliusikiliza mwanzoni pale, kuna kitu bassist alifanya, amejibu, akapiga ile open pale mwanzoni, amejibu maombi, maana alikuwa amepiga kwenye key B. Alafu 4 amejibu maombi. Hivyo na huwa natumia kitu kama hicho hapo. Pia kitu kingine ambacho huwa natumia mara nyingi huwa ni kama major chord. Nayo sometimes mtu anaweza kahisi kama umepiga open. Wewe nikiwa kwa mfano 1 ni B na scroll kutoka 1 2 3 na kuja kushika 3 na 3 na 5 huwa nashika. Kwa nikishika 3 na 5 nakuja kupata hichi kitu hapa ambayo ni kama major chord. Hiyo ilikuwa ni B. Kwa hiyo unaweza kawa B pia unapiga nikaamua kutumia hizo. Hiyo ni B. Tukija kwenye C. Ya kwanza open ya kwanza ambayo natumia ni 3. Kwa hii 3, I mean 3. 1 then 2 3 ni open up 4. Ni open. Kwa hiyo pia wewe huwa naitumia sana. 1 half 7 hiyo. Kwa hiyo 3 7 ni open, ndio mara nyingi nazitumia kwenye C. Hiyo 7. Haya, Hiyo I mean ni C. Tunaenda D. 1 pia ni open. Naweza nikatumia hivi movement. I mean nikapata 1 yangu au nikapata 1 open. Pia 5 huwa naitumia ni open. Alafu unaweza kawa nipiga labda alafu 5. Labda nikapiga progression ya 1 1 then 4 alafu 6 alafu 5. Sikia nitakachofanya. Nikienda 6 ni open, then 5 ni open pia. Kwa hiyo ku approach 1 open naweza kufanya kwenda 4 alafu 6 then 5 hiyo. Kwa 1 then 4 6 then 5. Hiyo ni ilikuwa ni D. Tunaenda E. 1 ni open. Kwa I mean yeah. I mean ni 1 pia ni open lakini 4 ni open. Kwa hiyo naweza nikapiga progression labda 1 4 5 then 4 4 then 5 then 1. Kwa 1 ni E open, then 4 1 ni E open, 4 ni A open, alafu 5 ni B open. Kwa 1 inakuwa open, then 4 open, 5 back to 1 open. Hiyo ilikuwa ni E. Nakuja F. F huwa naitumia mara nyingi, natumia 3 kama open na 7 then 4 6 1 na 7 naitumia kama open hapa. 7 pia kama open. Kwa nafikiri ni hivyo, tumetoka F twende G. Open ninazotumia sana sana kwenye G kuna 3. Na 6 pia ni open. Kwa hiyo natumia mara nyingi 6, 3 na 7 pia nikitaka kutumia huwa ni open. I mean, I'm sorry, sio 7, ni 6 na 3. Kwa hiyo tunaweza tukafanya labda progression 1 half 6 napiga hivi half 6 6 kwa inakuwa ni open pia. Naweza kapiga kwa hiyo inakuwa 1 6 then 5. Kwa hiyo unaweza ukatumia 3 kama open kwenda 4, lakini pia ukitaka kufanya 6 hivyo. Na movement nyingine kwenye 6 pia naipenda sana kuitumia nikiwa kwenye G.
Maybe natoka 1 4 then 6 5, nafanya hivi kwenye 6 6, narudia tena hiyo movement kwenda kwenye 6 hapo. Kwa hivyo ni some of the open strings ambazo nimetamani kushare na nyinyi. Nafikiri vitu vingine karibuni sana. Cha msingi usisahau kushare, subscribe, like. Karibuni sana.